Bonjour, bonjour à tout le monde. Merci d'être avec nous. Merci encore. Tunashukuru sana kwa wote ambao endelea kutufuata. Mungu awabariki mahali kwenye huko. Ikiwa unalala, ikiwa unakaa, Mungu akubariki. Asante kwa wote ambao wameshajiabonner kwenye YouTube channel yetu na wale ambao hawaja, basi tunakuomba tuweze kufanya na ile ndio support ambayo tunakuomba. Bila kukawa basi, hii ni kipindi Fundisho Letu, na leo tuko na sujet mzuri, itakusaidia, itanisaidia na itatusaidia sote kabisa katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Basi nimejitoa kwa ajili ya kupana hii fundisho letu yenyewe tunapitia ndani ya maisha yetu ya kila siku. Yeah, so si mimi mwenyewe na wewe unawezi na yeye anawezi. So just ni courage na kusaidiana. Watu wanasema sote ni kusaidiana, hakuna mwenye amezaliwa najua kila kitu. Nasema kidole kimoja hakiue chawa, lakini viwili vikakutana itaweza kuua chawa. Sasa effort yangu, effort yako, tukaichanga, tunaweza fanya kitu kikubwa na watu wanasaidiwa. Basi acha tuanze na sujet yetu leo. Tutaongelea kwa ajili ya kiburi na mnyenyekevu na kunyenyekea. Kiburi na unyenyekevu. So ndaanza inconvénients za kiburi, ndapana matokeo ya kiburi na ndapana maavantages ya unyenyekevu ama kukuwa mtulivu. Nitapana mainconvénients ama matokeo ya kiburi na matokeo mazuri ya kukuwa mnyenyekevu ama mtulivu. Basi acha tuanze na kiburi. Kiburi ni nini? Kiburi tunapasha isema kiburi kinaletwa surtout kwa mwanadamu kwa ajili ya vitu nani, vitu différents. Kwa mfano, kuko mwenye amezaliwa na kiburi, ametoka tumboni mwa mamake na kiburi, na kuko ule ambaye amepata kiburi kwa ajili ya mali ambayo amepata ama amepata pesa, na kuko ule mwenye ana kiburi sababu ya environnement, sababu ya watu, familia ambayo yenye amezaliwa ndani imemletea kiburi, na kuko ule mwenye ana kiburi sababu ana karamu ya kufanya kitu ama ana karamu ya ni karamu ama don ya kufanya kitu imemletea kiburi. So basi tutaanza détail ya kila kitu. Wakati nasema mtu anazaliwa na kiburi, kuko mtu mwenye ndio umezaliwa na kiburi, lakini uko na mille chance na kuko mwaye hiyo kiburi inawezi kuisha, unawezi rekebisha. Na ninasema naongelea kiburi, watu wengi wanafanya makosa mingi kupitia kwa njia ya kiburi, sababu ya kiburi. Ukona watu wengi wenyeko kwenye jela sababu kaona ukafata histoire yote, pourquoi, kwa nini iko jela, majorité ya bamingi ni juu ya kiburi. Wengine wamefukuzwa kazi juu ya kiburi, wengine wamekuwa wamaskini sana, umaskini imeanza sababu ya kiburi. Wengine hawaendelee ndani ya maisha, donc amekosana na kila mtu kudunia, muquartier hausemeshake, mfamille umeshakorogana, mkanisa hawezi ona, fasi yote ni sababu ya nini? Ya kiburi. C'est pourquoi nimekamata muda hii ya kupana maconséquences ama matokeo ya kiburi pour que ujiarrange kama ulikuwa na kiburi, ujue namna ya kucontrôler hiyo kiburi yako na ujue namna ya kupermettre hata kama uko na kiburi isikucontrôle, ila wewe uweze contrôler kiburi. Donc ninajua que itakusaidia na itanisaidia na itatusaidia sote. Wakati unazaliwa na kiburi, unasema oh, mi nimezaliwa na kiburi, sijue kama hii kiburi yangu itaishaka. Unajidanganya. Acha nikuulize, ulizaliwa uchi, kwa nini umejua kuvaa manguo? Kama umejua kuvaa manguo, ujue kama kiburi nacho kimezibadilika. Acha nikuambie an example. Umesema umezaliwa na kiburi, hawezi, ni vigumu kukiacha. So umezaliwa na umejua soma? No. Umezaliwa unajua ongea? No. Yote umejifunza. Donc kuko vitu yenye hata unazaliwa nayo Unaweza kuwa hérédité ya famille, lakini kiburi kinapasha badilika na unapasha badilika. Ha? Kiburi kinapasha badilika. Habasi kitosha, lakini wanapasha kufundisha ama tunaweza kusaidia namna ya kugérer kisi kucontrol ila wewe ndio ukicontrol. So ujiulize ndani ya famille, kiburi imeacha hausikizane wa membre de famille. Wa membre de famille wote, kila mtu nakorogana naye, kila mtu nakorogana naye. Haiko membre de famille tu, unaenda msociété, unaenda mkanisa. Kanisa hakuna mwenye unasikia. Wewe ni kuleta watu, unaleta pendekezo, wewe tu unakuwa opposant. Donc kiburi. Because wewe ndio uko na neno mkanisa. Because wewe ndio uko na pesa, unasaidia, unajitoa sana ndani ya kanisa. Imekuinua kiburi, haupendi wengine wapane suggestion. Donc unapenda wewe ndio tu useme, hey, hiki kikuwa, hiki kinakuwa. No, meme ndani ya familia uko na wakubwa wako, hauheshimu tena. Unapenda hata unapana idée nyiko fake, watafatisha vyako jutu, unapenda wafatishe because ya kiburi. Eh? Kiburi haiko cha mzuri. Kiburi, wakati unakuwa na kiburi juu ya pesa, inaacha sana sana, unapoteza sana sana. Unazania unapata, lakini unapoteza. Wengi walikuwa wana baraka ya kukuwa watajiri, lakini saa hizi wamekuwa maskini, wanaenda wakirudi nyuma. Jua nini? Ya kiburi. Wewe ule ulikuwa Mungu amekubariki na pesa, amekubariki na kazi nzuri nini? Sababu ya kwenye kazi amekupatia promotion fulani huko mkubwa, unaanza dharau watu wote. Kiburi, eh? Mtu anakuomba anakuongelesha mzuri, juu ya kiburi unamuongelesha vibaya, mpaka watu wote wamekuripoti, wamekufukuza kwenye kazi, unapoteza kazi. Yeye jua nini? Jua kiburi, eh? Una maneno ya kuongea ongeana, unaenda teta mwenzako, eh? Wanakuambia so huyu alikuteta, alikuteta, hauya vérifier hata information, déjà una réagir, eh? Unaenda unagombana ama unafanya nini? Kiburi. Ukishagombana vile, kwa mfano unaumiza mwingine ama unasema maneno, atamka maneno, hiyo maneno unakufungisha kwenye jela, ama unapiga mtu anaumia, unafungia kwenye jela, unafanya nini? Na umaskini inaanza hivyo. Ama umefanya makosa, wanakuambia hii ni makosa, jikaze uombe msamaha, hawawezi kusamehe. Juu ya kiburi ni kuomba msamaha unakataa, mpaka unaingia kwenye jela. Kule jela unapana pesa na kapesa inakufanya kuwa maskini. Juu ya nini? Ya kiburi. Wanadamu, kiburi iko na makonvenia mbaya sana. Na kwa dunia kwenye tunaishi hakuna mtu mwenye hana kiburi, lakini chance ya baba mingi wanajua gérer kiburi. Kiburi hakiba control, ila wao wana kicontrol. Ni sa mlevi, unaweza kuwa mlevi unakunywa pombe, lakini kama pombe hauicontrol, ukapenda pombe ku control, tunakutana watu wamekuwa ba irresponsable wakati ni walevi, wengine hawatajifalia kitu maisha. Lakini kama uko mlevi wa kucontrol pombe, so ndio hasikushauri ukunywe pombe, lakini hautakuwa na makonvenia sana sawa mtu mwenye pombe na control. C'est pourquoi kiburi haiko ya mzuri. Macouples za mingi zimeachana sababu mama ni mkali, baba ni mkali. Eh? Unakutana moto kumoto habita bambatana. Ma divorce kila siku ni kugombana. Mmoja anapiga mwingine anamuua, anafungiwa. Mwingine anapiga mwingine anamuumiza, anafungiwa. Donc unakutana kiburi kinaacha nyinyi wote hamuendelee. Najua hakuna kwa dunia mtu mwenye hana kiburi. Ukazania wewe hauna kiburi, unajidanganya. Lakini chance yenye uko nayo, wewe unajua gérer ama unajua kiburi umepermettre kiburi kisikucontrol kabisa, usikifollow. Wakati kiburi nakwambia, acha nimupige. So uko na kale katame ka roho kandeka nakwambia se acha nikuwe pose, nikafanya hivi ndafanya mbaya. Haiko kila mtu mwenye na ile neema. Kama uko ile neema ya kuwaza, nimefanya mbaya, acha nifanye nini? Hiyo ni neema. C'est pourquoi tuwe na namna ya kugérer kiburi yetu. Tukigérer kiburi yetu mzuri, hatutakuwa na maconséquences za mingi. Tukigérer kiburi yetu, hatutafanya mambo mabaya yenye itatuharibishia maisha ya kesho.
Watoto wengi wameteseka sana juu wazazi yao walikuwa na kiburi. Kuko wengi ambao baraka yako kabisa, watu wengine Mungu hakuna Mungu si sote anatuumba na tuko na baraka mingi. Lakini wengi mmepoteza mibaraka sababu ya neno ya kiburi. Kiburi haiko kizuri. We mtu kuomba msamaha imekushinda sababu ya nini? Kiburi. Kazi kote kwenye uko unaendelea na kufukuza vitu haviendelee sababu ya nini? Kiburi. Punguza kiburi baba, punguza kiburi mama, dada, kaka, punguza kiburi uendelee ndani ya maisha. Kiburi sio mzuri. Mko ndani ya association fulani, lakini unapenda wewe ndio uko nasema neno ijibebe. Wakati uko na watu, wakati mko fule ya watu, hata kama uko leader, jikaze usikie opinion ya kila mtu. Usipende ukuwe dictateur. Ukadicte ukasema kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi. Ujue kama deja vitakushinda tu. Paske kiburi haiko mzuri. Twende kiburi ndani ya kanisa. Mungu amekupatia kipao, unaoneshewa. Paske kuko mtu mwenye kuna kipawa anaoneshewa, lakini haiko kusema ni Mkristo wa ukweli. Unaweza kuwa na kipawa ya kuoneshewa kabisa, unaoneshewa, anakuambia kila kitu ambacho kitapita maisha yako. Sasa watu wengi tumepotea. Wakati mtu anakuambia vile ulifanya, vile vilikukuwako, unaona huyu ndio mtu wa Mungu kabisa. Ujue kama na wanabii wa uongo wenyewe wanaongozwa na shetani, nao wanaoneshewa vitu wenyewe vilikupita hapo. C'est pourquoi wakati unakuwa na hiyo karama ya kuoneshewa, watu wa Kristo wanaanza kuamini, wanaanza kupenda kuheshimu, unainua kiburi. Kila mtu unapenda mkonsidere, kila mtu unapenda ukuwe juu yake, kila mtu unapenda umfanyie, afanye vile unapenda. No, kameme watu haiko watoto yako. Hata na mtoto wako usimtreat namna gani, ni mtu. Kiburi haiko mzuri. Ndani ya kanisa Mungu amekupatia karama ya uimbaji. Wewe juu unajua ndio utantone nyimbo, unakuwa unachelewa juu ya kiburi, wao watanikunegosier uimbe tu. Mungu atakunyang'anya hiyo kikarama na ipatia mwingine. Mungu ndiye alikupatia. Unasikia? Kiburi haiko mzuri. Mungu amekupatia do ndani ya kanisa, ukwe sekretari, ukwe nini. Nasema oh, mimi ndio na wewe ile kanisa kama siko. No, tuache hiyo mabiburi ndani ya kanisa. Na ile mabiburi imeacha tunalainiwa sana ndani ya makanisa. Wengi wamelainiwa. Unaona mwaka inaanza, we ni ule ule, mwaka imeisha, we ni ule ule, hakuna kubadilika, we ni ule ule tu. Kama ulikuwa unavala mapapa ya umoja ni ile ile tu, utaendelea vala tu, ni ile ile tu. Kama ulikuwa unaishi mu apartment ni ile ile tu, utaendelea tu miaka na miaka. Wengine wiko nauza manyumba, wengine wiko nauza magari, wengine wanaendelea maisha. Haujui ni nini na kublock. Ni ile kiburi ambayo ina control. Hauna muda wa kuomba msamaha. Pako huko unaanza kasirikia na Mungu. Hauna muda wa kujitambua, nimefanya kosa, acha niombe msamaha kwa Mungu. Kiburi hakitatubeba fasi. Kiburi hakitakubeba fasi. Kama uko mama uko na kiburi, ni vigumu ujenge unyumba. Unyumba utabomoka tu. Kama uko baba uko na kiburi, utakuwa tu irresponsable. Paske ile kiburi yako kama upendi kicontrol, unakuwa unaambia bibi yako na bibi hata endelea vumilia hiyo. Hata sinye siku moja anasema no, mimi najitokea. Kiburi haiko cha bien. Hata kama uko mzazi uko na watoto, hautakuwa reagir tu pu. Unakamata unasirika kidogo, wewe njoo ule maaudio bu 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 bu. Unaongea ile maaudio après 30 minutes une heure unaanza regretter wewe umeongea. Tuache kiburi. Kiburi hakijengi, kinabomoa jameni. Oh, sitafanya hiki, sitaendaka hapa. Kiburi. Juu ya pesa fulani uko na pesa, acha nikwambie. Unalalaka huko tajiri, unakuchusha kwa maskini. Kuwa mpole, kuwa mpole. Hiyo pesa yenye uko nayo ni Mungu mwenyewe anakupatia. Anaweza kamata tena na beba. Wengi mlikuwa watajiri, mlikuwa na maisha mzuri, lakini mnaenda mko narudi nyuma. Jua nini? Ujue ni kiburi sana sana. Ukanalize consequence Nani consequence ya umaskini? Utaanalize, utakutana ni kiburi. Kwenye kazi nakwambia ombe msamaha patron wako, asa mimi siwezi omba msamaha, omwe nitoke kwa kazi. Unatoka kwa kazi, unafanya miaka na miaka, hauyapata ingine. Na Mungu hawezi kubariki wakati unatoka fasi, hausikilizane na watu, ase Mungu atakubariki. No. Ndio unatoka kwa hiyo kazi unaendelea unakuwa shomere wa nguvu. Kiburi. Acheni kiburi. Huko Amerika, huko Europe, wengine biko Afrika. Mtu anakuita anataka kujulia tu hali, kusalimia. Oh, huyu anataomba pesa, huyu anafanya nini? Kiburi hiyo. Ama huko fasi, kuko ma system ya se. Mimi sipende fasi kwenye kwa Afrika ba mingi. Or que wewe peke uko Mwafrika. Unaona hiyo stupid. Hiyo ni utu uyuma sana. Oh, mimi sipende makanisa ya Afrika. Oh, nini nini, oh, Afrika wanakuwa watu weko compliqué. Wewe peke uko Afrika. Eh? Ni saginzi wewe peke unaishi tujitosha. Tuseme hii ni matelefoni, ni mama telefoni. Iwe Samsung, iwe nini, iPhone, yote ni matelefoni. Hakuna siku utenda jiita mwingine yenye haiko telefoni. So uko Afrika, unazaliwa mu Afrika. Akikuwa unajitenga, unajionyesha kama uko special kushinda wengine, oh, ba Afrika, ba Afrika. Na uko vile ni haiko kusema una ba Afrika ni babaya. Ile ni pepo ya kiburi yenye kumuwe. Kujipandisha, kujionyesha kama uko special. Ah? Kama uko na maisha, Mungu amekubariki, umefika maisha nchi zinaendelea. Kwa mpole, heshimu wenyewe biko mengine maisha. Kwa mwenye kwa Afrika na kushinda maisha mzuri hata huko nchi zinaendelea. Haiko kukua Europe, America, Asia, haiko njo kuendelea. No. Tuache ile mabiburi, tuheshimu. Kama tuko Afrika ni mkubwa wako ama ni ndugu yako, kwa na time ya kumheshimu. Kama nakuita uko na time mupokee. Kama unaona appel ana absence, kama uko na time muraple. Eh? Tuwe na muda kuheshimiana, achana na kiburi. Stop that. Haiko vya mzuri. Arrêtez ça. C'est pas beau. Kiburi haiko mzuri. Inakurudisha nyuma, haikuendelee. Tujiarrange, hein? Tuwe wow, eh? Tuachane na hivi kiburi sana. Na hapana kujitenga na wengine. Oh, sitakuwa kuma appartement yenye kuko ba Afrika ba mingi. Huko munini? Afrika ameumbiwa na Mungu. Jua nini? Unajua grace yako na comportement yako inaweza mugeuza. Pale ya kujitenga. Tukue mpole kwenye kazi. Mimi sipende niongee na Baafrika sana, banakuwa compliqué. Compliqué gani? C'est toi qui es compliqué. Wewe ndio uko compliqué. Koma watu ngapi tatu ine watakuwa compliqué? Koma na tu es compliqué, wewe ndio uko compliqué. Basi nimemaliza na kiburi. Donc stop kiburi. Kama unapenda uendelee ndani ya maisha, achana na kiburi. Najua kukiacha kutoka moyo hakiwezi toka. Ni Mungu mwenyewe ameumba. Lakini unapasha fanya kiburi u control. Okay? Usipende kiburi ki control, usi autorize hiyo. So na po ya mwisho naongelea ni kuwa mnyenyekevu, tulivu. So wakati uko mnyenyekevu kuko mavantage za mingi. Uko mnyenyekevu, mibaraka inakuwa tele, unaendelea ndani ya maisha, kizazi yako kinabarikiwa, ni kwa muonekano wako inakuwa vizuri. Donc kila kitu chenye unafanya kinakuwa mzuri. Wakati uko mtulivu na mnyenyekevu, kila kitu kinaenda mzuri sana. Ukiwa mnyenyekevu, hauwezi kuwa mnyenyekevu na haumuogope Mungu, ni vigumu. Sababu kama unamnyenyekea Mungu na unakuwa mnyenyekevu, wa mingi wanabarikiwa. Nishaanalize sana. Wengi wanabarikiwa kabisa. Wakati uko mnyenyekevu unapata mibaraka kuume na kushoto. Unaona fanyaka kanabarikiwa. Uko kwenye masomo ma distinction, uko kwenye kanisa watu. Wakati uko mnyenyekevu nakutana na watu ndani ya society ama kwenye kazi, wakati unawashauri, unapana suggestion ama pendekezo, wanakusikia basi uko mnyenyekevu. Donc unyenyekevu inatupatia reputation nzuri. Unyenyekevu inaacha kila mtu anakuaminia. Eh? Mnyenyekevu inaacha Kila mtu na heshimu unapata, iwe mkubwa iwe mloko, anakuheshimu. Wakati uko mnyenyekevu inapandisha. Kama Mungu alikuwa kupatia kipawa ya kuimba, Mungu ana double. Kama uko mnyenyekevu, donc kwa mnyenyekevu c'est bon. C'est pourquoi j'ai fait tous les moyens possibles ni kwa mnyenyekevu na mimi mtulivu. Wakati uko mnyenyekevu, mtu hata kuletea maneno wewe anafanya, utaanza nyenyekea, unaanza analyser, unaanza tamize, unaona uko na hiyo matari kutamize, unasema eski vyenyewe nasema ni kweli, ndafanya sasa juu mtu asiongezake. Unaona wewe mtu mnyenyekevu. Unaona wakati uko mnyenyekevu kila kitu kinajibeba. Wakati uko mnyenyekevu na Mungu naye anakushukia. Na neno la Mungu nasema wajishushao watapandishwa na wajipandishao wote watashushwa. Wakati uko na kiburi unakuwa na tendance tu ya kujimetre yulo, haukuwa na tendance ya kujimetre chini. Kiburi kinapenda tu kwa yulu. Wakati unapanda jitia yulu ya wote na Mungu anakuoneshaka wewe unaanza jitia fanya vile, acha nikuoneshe sasa. Ndio unakuwa down. C'est pourquoi watu wa mingi mnapata shida ndani ya familia, sababu ndani ya maisha juu ya kiburi. Please muachane na kiburi. Mkuwe wanyenyekevu, mkuwe watulivu, na mheshimu Mungu. Hauendelee, umekuwa maskini ni kiburi. Umebaki fasi moja ni kiburi. Hauendelee ni kiburi. Wengine biko tembea kwenye magari, wengine wanaendelea ndani ya maisha. Wewe tuko ijapo mumesoma fasi moja, kazi mlikuwa tumika hakushinde kitu yoyote. Lakini kitu yenyewe na kushinda tu ni moja na very important, unyenyekevu, kunyenyekea. Na nimekwambia nini? Hauwezi nyenyekea na haumuogope Mungu. Donc tujikaze tunyenyekee na Mungu ataendelea kutuinua. Unaangalia hii video, unaangalia hii video yenyewe natia kwanza. Uangalie pia. Unaona kiburi gizi ni mbaya. Kiburi haiko hivi. Unaona namna nini yenye iko napitikana. Ona tu. Unaangalia. Uona tu. Ona tu. Hey. Kiburi, kiburi. Unaona? Amefanya hiyo ni sababu ya kiburi. Lakini kwa mtu mnyenyekevu, angeanza nyenyekea, angeanza waza huyu anafanya kwa ajili. Kuko watu wengi ambao wamepoteza vitu, mimi narepete sana, wamepoteza mibaraka, wamepoteza vitu vingi sababu ya kiburi, ya kukosa unyenyekevu. Basi wewe mwenyewe nakuangalia, please nyenyekea, Mungu atakuinua.
Wengine. Unyenyekevu sio udhaifu, ni hekima. Kiburi kinapokujaa, jikumbushe kuna watu hospitali wakipigania pumzi na wengine mochwari wakingoja kuzikwa. Usijione bora kuliko wengine. Unyenyekevu sio udhaifu, ni hekima. Kiburi kinapokujaa,
Kiburi kinatesa. Kiburi kimeacha narudia nyuma. Amekosa utulivu, amekosa kuwa mnyenyekevu. Please, mtumia kaka hii link ya video iweze kumsaidia. Unaweza tumia mtu anaweza kuwa na kushauri anasema, toka toka, lakini kaliingia. C'est pourquoi basi nawatakia kama ni siku njema, kama ni mchana mwema, kama ni usiku mwema, na dépendre na kwenye uko, kama uko Afrika, kama uko Europe, kama uko Amerika, masaa zote zenye ziko. So nakutakia amani na Yesu, na uache kiburi, ukuwe mnyenyekevu na uendelee ndani ya maisha. See you next week. Bye bye.